Na mtazamaji, tukiendelea na Sema na Citizen, ambapo tunaarifiwa wakazi wa Kalota huko Garsen, Tana River wanalalamikia kuingia kwa maji chumvi ndani ya mto Tana na kusababisha kusambaratika kwa shughuli zao za kiuchumi. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu wa kaskazini, pwani ya kaskazini, Zomolo Wanje.
Ilo safi kabisa kutoka hapo studio za jijini Nairobi, na kama unavyoona basi wakazi wa Garsen hapa kaunti ya Tana River wanalalamikia hatua ya mto Tana kuzagaa maji ya bahari, hivyo basi kutatiza uchumi katika eneo hili.
Sisi shida hii tuko nayo na serikali tuko nayo, lakini sisi wazee wengine hulia, manake haya ni mageni kwetu, hulia hasa, tukasema labda sisi si Wakenya tumetupwa.
Sana sana inaleta athari kwa ufugaji, uvuvi na ukulima. Upande ya chini watu wa Ozi, Kau na vitongoji vyote vile vya kule ndani ni wakulimaji wa mpunga wakitumia maji ya mto.
Wanadai kwamba hawawezi kufanya shughuli zao ndani ya mto Tana kutokana na athari za maji ya chumvi ambayo yamezagaa ndani ya mto Tana na kusababisha hasara kubwa miongoni mwao.
Hata mboga sasa ukiuliza kuna samaki hapa. Samaki ya maji baridi kisikia chumvi ziliingia wakati ambao maji ya mto ikiteremka chini, maji ya baridi inateremka na maji ya baridi samaki. Wakifika kule kwa maji ya chumvi, wakipata ile chumvi wanakufa.
Na hao watu walikuwa wakilima ndizi za mabuki kando kando ya hii mitaro ya mipunga, kulima mpunga, ndizi zote zimekufa.
Mkiona zile hatari zilizofanyisha na hii chumvi, hamwezi kuamini. Kama ni wewe mwenyewe ungelisema hata kulala mimi nilitamani siku moja tu. Nikasema ningelikuwa mbunge hata leo ningelijiuzulu.
Kutoka hapa basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.